Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Leo niko Mwandiga, nimemtembelea Sheikh wangu hapa, Sheikh Rubinda. Nani umesema?
Rubinda Isa Zikiliza.
Naam, huu ni Sheikh ambaye anauza nani dawa hapa za asili. Sheikh, kwa nini watu wanapenda kuzita hizi dawa za Kiarabu na sio za asili?
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Na watu wanatofautisha kwamba hizi ni dawa za Kiarabu ama dawa za Kisunna na hizi ni dawa za asili. Naona tofauti iliyoko hapo ni zile shuruti. Hizi dawa ambazo ni za asili zinakuwa zina masharti aina mbalimbali. Mtu kaogee njia panda, kaogewe ziwani, akaogee makaburini. Lakini hizi ambazo tunazouza ambazo tunaweza ni dawa za kisunna ama dawa za Kiarabu hazina hizo shuruti. Inakuwa ni dawa ina kutibu kulingana na ugonjwa halisia ulivyojieleza, na ushauri tunaokupa ni ule ambao si wa masharti aina yoyote.
Sasa hizi dawa za kuoga njia panda, si ukafanyaje hizi yani inakuwaje mpaka kuwa na masharti ya namna hiyo? Sio kwamba anaingia katika masuala ya shirki. Kwa nini dawa tu mpaka kuoga njia panda?
Hizo shuruti za kuoga njia panda makaburini zinakuja kulingana na yule ambaye umelemfuata, ima ana shinikizo la shaitani. Kwa zile shuruti zinakuwa ni shuruti za mashaitani ambayo yanakuwa yanamilikiwa na yule ambaye ulienda kana kwamba ni mganga. Kwa hizo inakuwa ni shuruti ambayo anakuwa amelazimishwa na shaitani ili umtii shaitani, na hapo unakuwa umeingia katika shirki.
Ala. Kwa hiyo ina maana kinyume na hapo tiba hiyo haiwezi kafanya kazi, lazima yafuata ile masharti ambayo shetani anawataka.
Na kwa vile shaitani ndo anakuwa ni wakala pale kufanya ile shughuli aliyoamrishwa na ule mtu wake, na shaitani anakuwa ametoa masharti hayo. Kwa shaitani ndo anafanya zile harakati za wewe kukutibia na kadhalika, ambayo hiyo ni njia ambayo ni batil na ni potevu. Kwa hiyo dawa kama dawa ikiwa haina mchanganyiko wa mifupa, macho ya watu, hiyo inakuwa ni dawa sahihi. Lakini ikishachanganyikana na hivyo ikawa na masharti hayo, hapo panakuwa pana mikono ya shaitani, na shaitani ndio amekuwa ni wakala wa hiyo shughuli, na hapo inakuwa ni njia batil.
Naam. Sasa tunafahamu hizi famasi za kizungu hizi ambazo wanauza dawa hizi za kawaida, lazima mtu kidogo asomee mambo ya masuala ya famasi ndio aweze akafungua ofisi auze zile dawa. Sasa sijajua kwa dawa hizi ambazo ni za Kiarabu ama wanavyodai watu wengine dawa za asili, ni mpaka uingie darasani ama ni ufahamu tu mtu ambao Allah anakuwa amemjalia na anauza hizo dawa, au lazima uingipite kwanza darasani?
Ilmu ni jambo muhimu, na kwa lazima uwe una ilmu, mathalan na ilmu ya dini, lakini pia uwe umekaa kwa mashekh wamekufundisha awamili za kuamiliana na mashaitani, njia za kupambana na mashaitani, na baadhi ya ayat na baadhi ya adwiya na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, kama yakulu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisina, ni juu yenu kutumia sanamaki. Sanamaki ni dawa, ni adui ambayo ni mujarab kabisa katika maradhi aina mbalimbali. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, Mtume asema alaikum bihabat sauda, ni juu yenu mtumie habat sauda, fa innahu shifaa likulli da illa sam. Hakika habat sauda ni shifa ya kila ugonjwa isipokuwa mauti. Kwa hizi ni adui ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukisoma dini na ukasema mimi niingie kwenye upande huo kujua adui ambazo ni mujarab ambazo zimetajwa katika vitabu vyetu vya dini, kwa unakuwa umepata hayo maalumati. Lakini kama umesoma dini na hujaingia kufanya buhuthi ya ilmu ya adui za kisuna, huwezi kuwa na hiyo ilmu. Kwa hiyo lazima upate ilmu kwa masheikh aina mbalimbali, vitabu aina mbalimbali zenye kutaja dua aina, dawa aina mbalimbali. Kwa hiyo adui hizi za kisuna ima ni fawakiha, ima ni matunda, ima ni judhur, mizizi, ima iwe ni ashab, majani, ima iwe zait, ima iwe ni mafuta, na hiyo inakuwa unajitibia kulingana na mwenendo wa dini yetu na alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sheikh, hapa ofisini kwako kuna muda gani sasa unafanya biashara?
Hapa tunakaribia kama miaka 5 sasa.
Miaka 5.
Naam.
Nafikiri miaka 5 ni mingi sana na kuna changamoto nyingi ambazo unazozipitia kutokana na wateja wako wanaokuja hapa ofisini, si ndio? Sasa ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto zilizokuwa nyingi ni baadhi wanaokuja anakuwa ameshazoea zile shuruti anazopewa kwenye waganga wa aina mbalimbali. Kwa akija hapa anakutana ni vitu tofauti. Unamwambia tu cha kwanza kabisa ni mtu ni ushauri, awe amekuja hapa ameshapima vipimo hivi vya hospitali, amejua kinachomsumbua ni nini.
Lakini wengi wanakuja hapa niangalizie, sijui nasumbuliwa na nini. Hizo ni njia batili. Mimi sina elimu wala sina power ya kujua wewe unaumwa nini. Kwa lazima mtu aende akapime vipimo vya kisheria hospitalini, kisha akishajua kwamba mimi naumwa nini, anaweza akatumia dawa zile za kizungu ama akaja hapa. Ima ushauri mwingine tunawapa ni mtu aende kwanza kupima vipimo vile vya kizungu, wakimwambia hamna kitu, tunajua hapa ni maradhi arruhi. Kwani katika maradhi kuna sampuli mbili, kuna maradhi nafsi na maradhi ruhi. Maradhi nafsi ni yale maradhi ambayo yanaonekana kwenye vipimo hivi vya kizungu hospitalini na kadhalika. Kwa ikiwa amepimwa ameonekana na hivyo na akaja hapa tukamuuliza akasema nimepima nimekutana na malaria, tunamshauri aende akatafute dawa za malaria, ama tunampa si dawa tulizonazo zenye kuhusiana na malaria. Lakini ikionekana ameenda kupima na hamna lolote, hajaona chochote, tunajua hii ni maradhi ruhi, tunamuuliza zile alama za mashaitani. Tukishazithibiti kwamba huyu ana mashaitani, tunafanya ruqya ya kisheria, pia tunampa na zile adwa zenye kuendana na munasaba wa maradhi yake ya ruhi. Naam.
Naam. Sasa Sheikh, ni maradhi gani kwa sasa ambao unaona yanasumbua sana na wateja wake wanakuwa ni wengi sana wanakuja kuulizia dawa?
Maradhi yanayosumbua sana hasa ni mashaitani. Mashaitani yanawasumbua sana. Kuna majini ashiki haya, kuna watu ambao wanakuwa wanawachumba hawaolewi, mchumba akija, kwa hiyo akituelezea zile dalili unajua hapa huyu mtu anasumbuliwa na jini ashiki. Kwa hiyo tunamtafutia adwiya na tunamfanyia qiraa za kumkarahisha yule jini ashiki, na mtu aondekane jini ashiki kama ana mchumba waolewane vizuri na mambo yaende vizuri. Lakini pia maradhi mengine yanayosumbua watu hasa wanafunzi hawa wa maskul, wanakuwa wanakumbwa na mashaitani aina mbalimbali. Kwa hiyo wanakuja wanatuelezea, tunawaelimisha na tunawapa somo maalum la kujua nikiingia shuleni nifanye tawidhati gani, yani nijilinde kivipi, ikifika jioni nijilinde kivipi, kwa kwani wengi wanaokuja wanafunzi shida inakuwa iko shuleni. Kwa akiwa shuleni anakuwa mashaitani, anakuwa mwehu, kila kija nyumbani hamna basi. Kwa tunawapa tariq, njia za kujikinga na mashaitani pindi waingiapo shuleni, na tunawapa tawidhati kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa vizuri.
Naam. Sasa tunafahamu kwamba tumejua kwamba mtu anapokuwa anasumbuliwa na mashaitani anasoma ni ruqya, si ndivyo? Sasa labda hakuna dawa yoyote ile ambayo wewe unaiuza hapa ofisini kwako ambao labda anaweza akatumia tu nyumbani pasina kumsomea ruqya, au kuna dawa ambazo zinaendana na ruqya, ni lazima kwanza asomee ruqya kisha apewe zile dawa?
Katika maradhi ruhi, tukishamgundua huyu mtu ana maradhi ruhi, mtu anaweza akatumia njia mbili. Kama mtu yupo karibu na sisi, anaweza akaja tukamfanyia ruqya sharia, lakini kama yuko mbali pia tunaagiza dozi aina mbalimbali ambayo inakuwa ni dawa za bukhur na bukhur alma na bukhuri ya kawaida. Yani tusema bukhur alma ni mtu anajifukiza kwa maji, yani mvuke. Na kuna dawa ambayo inaitwa Shihab, ni dawa nzuri sana katika, na ni mujarab, tumefanyia majaribio katika kujitibia na mashaitani. Mtu anakuwa anajifukiza ima kwa moshi ima kwa maji, yategemeana mtu yu katika hali gani. Ikiwa yu mtu katika ujauzito, basi tunamruhusu atumie kaifia ya kujifukiza tofauti na yule ambaye si mjamzito. Kwa hiyo tunatumia Shihab, lakini pia tuna michanganyo ya sidri ambayo humo ni inakuwa ni sidri, inakuwa ni zaitu hardar, habat sauda na mafuta mengine, inakuwa ni mchanganyo maalum na tunaweza kumpa mgonjwa akatumia akiwa nyumbani kwake. Lakini pia kuna khalito ya mafuta, mchanganyo wa aina mbalimbali za mafuta, lengo ni kumkaraisha sheitani. Lakini pia tuna dawa maalum kwa niaba ya kumnusisha humo mgonjwa yule ambaye mwenye kusumbuliwa na mashaitani. Kila baada ya dakika 10 anapokuwa ananusa, sheitani anaathirika katika moyo, katika ubongo.
Naam, Sheikh, samahani kidogo.
Kwani naam.
Tunaweza tukaona hizo dawa ambazo unazozitajia hapa ambazo za mashetani, mafuta, mtu ambaye anaweza akanusa.
Naam, kwa hiyo
Naam.
hii ni Shihab. Hii ni dawa inayoitwa Shihab.
Naam. Naam.
Hii Shihab inatumika katika buhur. Hii unamfukiza mgonjwa, lakini pia unamfukiza kwa mfuke kutwa mara mbili. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule sheitani atakaraika mkaraiko hali ya juu. Lakini pia tuna dawa nyingine, tuna khaliti hapa. Huu ni mchanganyo maalum wa mafuta, upo kwenye chupa, lakini pia tuna ublandi sana katika vitu aina mbalimbali. Tunampimia mgonjwa kila anapokuja, tunampimia mgonjwa. Hii ni kwa niaba ya kunusa humo mapuani.
Kwa kila anapokuwa ananusa, sheitani anaingia kwa njia ya hewa. Kwa lazima utumie hewa kumkaraisha sheitani. Lakini wengi wamekuwa wanadanganywa kwamba sheitani mtu atatolewa pembe kwenye kichwa, atatolewa sindano, atatolewa nini. Hii ni khadaa, ni udanganyifu anayekudanganya yule unayemwita mganga, ili uone kama wewe ugonjwa wako ni mkubwa mno. Kwa hiyo sheitani anaingia kwa njia ya hewa. Kwa unapokuwa unanusa, unaenda kumkaraisha sheitani. Na haya mafuta ni mchanganyo wa aina mbalimbali za mafuta. Lengo ni kumkaraisha sheitani. Yani kila unapomnusisha mgonjwa, tuna vimachupa vidogo vidogo tunapima kama vile vya miski. Kwa hiyo unakuwa unamnusisha mgonjwa kuto mara, yani kila baada ya 15 mgonjwa anatakiwa anuse. Kuna wengine ukiwanusisha wenye mashaitani anapanda kabisa. Kwa hilo, kwa yule ambaye anayemuuguza haitakiwi awe muoga. Kwa hiyo anamnusisha kila mara. Kwa hii inakuwa ni kwa niaba ya kumkaraisha sheitani katika kichwa, ambapo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haya mafuta sheitani ndo wengi wanadanganya mafuta ya upako, mafuta ya kadhalik, hamna, ile limechanganywa mafuta ambayo kwa niaba ya kumkaraisha sheitani. Naam, lakini pia tuna huu hapa, huu ni mchanganyo wa sidri. Humu kuna miski abyad, dakika ile miski abyad ya unga, kuna miski aswad ya unga, kuna miski sail ya mafuta, kuna majmuu, kuna mafuta ya zaitun. Ni khali, ni mchanganyo ambao ni mkunazi, lakini una vitu vingi. Kwa hii tuwaga tunampa mgonjwa anaitumia kunywa na kupaka kuto mara tatu, kwa yule ambaye ni musab wa amasu shaitan. Kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, sidri imezungumzwa sana katika kitabu. Kwa hiyo tunaenda tunaifanyia kaifiyat. Lakini pia tukumbuke kuwa dawa zote ni majaribio. Ili itwe dawa lazima ifanyiwe majaribio, kisha ikionekana hii inaita manufaa kwenye ugonjwa fulani, kisha ndio hivyo. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia sana habat sauda, na akasema habat sauda ni ponyo ya kila kitu. Lakini ile kaifiyat ya kutumia ile habat sauda ni we mwenyewe unatumia kichwa chako. Kwa vile ushafahamu habat sauda ni ponya kila ugonjwa, kwa ile kaifiyat niweke hii kwenye asali, niweke kwenye maji ya vuguvugu, nichanganye labda na kitu fulani. Hiyo ni kaifiyat ambayo inatakiwa Allah Subhanahu, muombe Allah akupe fahamu na kujua kuifanyia majaribio. Kwa hii ni sidiri ambayo watu wajitibia kupitia mashaitani, tuwapa changanya kwenye maji, wengine tunafanyia maji unafanyia ruqya, kisha baada ya hapo wanachanganya na hii dawa. Lakini pia tuna dawa nyingine, hii ni shuav. Ni dawa nzuri sana ambayo watu watumia hii, na matumizi kwenye ganzi inatumika, lakini pia kwa sheitani inatumika pamoja na vitunguu saumu. Utachukua vitunguu saumu utavitwanga upate ule uji uji, kisha utachanganya na hii dawa, utamsugua mwenye ganzi ambaye amefuata maradhul bardi, mfano ambaye ame stroke, utatumia hii dawa shuadh kwa niaba ya kumchua. Mwenye mashaitani hakadha utatumia kumpaka mwili mzima. Kiona mashaitani utamwona anatetemeka, lakini ujue shaitani anakuwa ameathirika. Lakini pia kanuni moja ambayo watu wanashindwa kuifahamu, shaitani hata kama mtu akiwa amelala, shaitani la yanam, sheitani yeye halali. Wewe utalala masaa matatu manne, lakini sheitani yeye halali. Kwa ndio maana tunawashauri wale ambao wenye musabu ya masu sheitani, jini la ashqi, watumie kaseti ya Qur'an kufanya ruqya wakiwa wamelala kwa sauti ambayo ilikuwa ni dhaifu, kwani yeye jini atakuwa anaathirika japokuwa wewe umelala. Naam.
Naam. Sasa turudi hapo hapo kwenye masuala ya kishetani.
Tayeb.
Niliwahi kumsikia mtu akiniambia kwamba kuna muda akilala, ni mama mtu mzima, kuna muda akilala anaweza akahisi kama ameshikwa kwenye kidole gumba.
Tayeb. Tayeb.
Sawa?
Naam.
Na kuna muda anahisi kama kuna vitu vinamtembea mgongoni.
Tayeb.
Na kuna muda anaweza akahisi labda ameitwa tu ghafla na asimuone aliyemuita.
Tayeb.
Sasa sijajua na hizi zinakuwa dalili za mashetani ama inakuwa nini?
Kwa nyakati za usiku pengine ikawa ni masahir wanakuja kufanyia michezo michezo ya ajabu ajabu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tufanye taawidhati. Ukilala kama mwanadamu ukiwa katika imani ya Kiislamu lazima ufanye taawidhati, usome Nas, Falaq, mawaidhati zile mawaidhatain, usome Suratul Fatiha, kisha baada ya hapo puliza kwenye mikono ujipake. Lakini pia kuna kitabu ambacho ni kizuri, kila mmoja anatakiwa akinunue kwa niaba, ni min hifdhi lilmuslim, ambayo tuna maarufu sana tunaita Husnu Muslim. Ile ina adhkari nyingi sana. Kwa hiyo lazima mwanadamu uchukue tahadhari, kwani usiku unapokuwa umelala yapitika Mengi, na hasa wachawi hao wasumbua sumbua. Kwa hiyo lazima ufanye tawidhat, ulale umefanya tawidhat, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa hifadhi. Na tawidhat iliyokuwa bora zaidi ni ile mtu ambaye unafanya tawidhat mpaka usingizi unakupitia umo katika tawidhat. Hii ni tawidhat iliyokuwa bora, na ufahamu ya kuwa nguvu unayokuwa nayo kwenye usingizi, yani unapokuwa umelala, ni kuwa ya imani yako. Imani yako ikiwa ni dhaifu, kila mmoja atakuja kuchezea kwenye usingizi. Lakini imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yako, nafsi yako ikawa ni kawi katika ibadat, hata kama mchawi amekuja kuchezea usiku, utakuwa na kuwa ya nafsi yako kupambana naye. Ndio pale mtu unaona amelala, yupo anagombana na mtu, ile ni nafsi yako, na kushinda kwako kwa nafsi yako kupambana na yale yanayokuja usiku ni kuwa ya imani yako. Ndio utaona mtu kama amefanyiwa nini hii, yu anataka kufanywa operation, apigwa nusu kaputi, yale maneno anayosema pale hali ya kuwa yeye hatambui, ile ni kuwa ya imani yake. Kama uko na imani dhaifu, wewe mazingira yako ni ya maasi, ndio pale tunaona mtu anasema matusi, mtu anasema mambo ya hovyo kabisa. Lakini kuwa ya imani yako, ikiwa unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwenye nusu kaputi utataja maneno ya Allah. Hivyo katika usingizi, ikiwa wewe unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaja wachawi, utapambana nao na utawashinda kwa uwezo wa Allah subhanahu. Kwa hiyo lazima mtu afanye tawidhat katika kulala ili ajiwekee ulinzi wa nafsi yake. Japo masahiri wapo wanafanya uchafu chafu huo, lakini tawidhat zitakusababisha uwe kawi na hakuna ambaye ataweza kukufuatilia. Lakini lingine pia hilo la kutembea vitu, watu wanahisi kutembea kwa vitu hali ya kuwa mchana, anahisi vitu vinatembea mgongoni na kadhalika. Cha kwanza kabisa kafanye check up ya mwili. Kuna mwingine atakuwa anaumwa minyoo, inapelekea vitu hivyo. Kwa ukishaona umefanya check up, ultrasound, kila kitu hamna kitu, basi ujue hayo sio maradhi nafsi. Tukisema maradhi nafsi, si maradhi ya kuonekana kwa vipimo. Hii itakuwa ni maradhi ruhi, itakuwa ni maradhi haya ya mashaitani. Kwa hiyo utatafuta watu wa ruqya, watakuelekeza njia za kujikinga, kujisomea, na kama ikiwa umezidiwa kabisa, watakufanya ruqya na watakuelekeza adui ambazo ni mujarab kabisa. Naam.
Naam. Naam, ndugu zangu katika imani, huyu ni Sheikh Rubinda na ambaye aliyoko Mwandiga hapa, na hii ndio ofisi yake ambaye anauza ni dawa za asili kama wengine wanavyozungumza na dawa za Kiarabu.
Naam, tayeb.
Naam, sasa Sheikh, tukiangalia shuruti za dawa ambazo unazoziuza hapa zinategemezana na misingi ya dini ya Kiislamu.
Tayeb. Naam.
Sawa?
Tayeb.
Na sina imani kwamba wateja wote ambao wanakuja hapa kwamba ni Waislamu wote. Kuna wengine ambao si Waislamu.
Tayeb.
Sasa vipi yule ambaye si Muislamu na ana maradhi kama haya ya kishetani na lazima afuate ile misingi ambayo katika dini ya Kiislamu? Huyu unamsaidiaje au anapata, yani anahudumiwa vipi?
Naam, tayeb, katika maradhi haya wanaugua ambao ni Waislamu na ambao si Waislamu. Kwa wale ambao si Waislamu tuna dozi maalum. Tuna dozi ya takriban aina 10 za dawa. Kwa hii mgonjwa kishatuelezea, pia tunapata wagonjwa wengi hawa wa stroke na kadhalika ambao wengine si Waislamu. Kwa wale wanatumia dozi maalum. Kwa tunawaandalia dozi, lakini pia hata huyu mgonjwa mwenye kusomewa ambaye ni Muislamu huwa anasomewa, lakini pia na yeye anapewa dozi. Kwa ikiwa ni wa imani tofauti, tumpatia dozi na tumfanyie hichi kisomo kulingana na imani yake. Kwa tunampatia dozi kamili ambayo dozi inakuwa ni aina 10, na tuna muongozo kabisa tumeandaa. Kwa unapewa dozi na unapewa na muongozo. Kila dawa iliyopo kwenye mlolongo wa dozi ina maelezo yake kwenye karatasi maalum. Kwa hiyo inakuwa mtu anajitibia kulingana na anatumia dawa kulingana na mwelezo alioelezewa pale kwenye karatasi.
Naam Sheikh.
Naam.
Sasa katika kundi la vijana, Sheikh wangu, tumekuwa vijana wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi ya nguvu za kiume. Umeshaona, ima kwa kujichua, ima kuna wengine labda ni Allah ndio alivyowakadiria kuzaliwa hivyo. Umeshaona. Sasa kuna dawa labda yote ambayo unaona inaweza ikawasaidia labda kwa muda mchache mfupi ambao wanaweza wakatumia, ambazo ni hizi katika hizi dawa zako ambazo unazoziuza hapa ofisini.
Naam, alhamdulillah, hilo swala limekuwa ni tatizo kubwa na limekuwa watu wengi la wasumbua. Lakini cha msingi kwenye masuala ya nguvu hizi za kiume, cha kwanza mtu lazima tumhoji. Je, ulitumia masturbation? Akisema hapana, tunamuuliza je, una mara tumboni unashtakia nini? Sema labda anahisi gesi, tumbo la uma, kwanza tutampa dawa za kuflash ili tumbo likae mzuri. Kisha baada ya hapo, baada ya kumpa dawa za bomba, dawa za kunywa kama muda wa wiki 2 au wiki moja, Tuambia tumie kwanza hizi. Akijisikia vizuri tumwambia je, baada ya kutumia hivyo inakuwaje? Pengine mtu unashindwa kufanya jimai kwa uzuri, pengine labda tumbo liko hovyo. Kwa ikiwa hivyo ametumia na ikawa vizuri, ndio fabiha wa neema. Ikiwa mtu mwingine labda amefanya masturbation, labda tumwambie fuata taratibu za hospitali wakueleze nyanja gani unaweza kutumia na ukawa vizuri. Lakini pia dawa ziko nyingi, twa hizi za nani za nguvu za kiume. Lakini pia hii ni utangulizi ambao tunamtangulizia yule ambaye kuja kutushtakia. Kama na matatizo mengine kwanza tuyaondoe, kisha ndio tumpatie dawa za kiume ambazo mara nyingi sana tunazozitoa hapa. Kuna za kienyeji za mitishamba za kunywa kwenye maji ya vuguvugu, kuna za pia kuna mizizi unaweza ukatafuna na ukawa vizuri kabisa. Lakini pia dawa ambayo ni rahisi ambayo ni mujarabu kabisa biidhnillahi alkarim, ambayo haina shaka, tumia tende. Tende hii ambayo watu tumeizoea, tende na maziwa. Yani jiwekee kama vile green tea kila jioni, chukua mbegu za tende, tende na maziwa, na kula tende na maziwa, tende na maziwa. Na hali ya kuwa tumbo likuwa vizuri, itakuletea hali iliyokuwa nzuri kabisa. Hii ni dawa ambayo ni mujarabu kabisa, ambayo haina shaka aina yoyote. Kwa ukishajitibia tumbo likawa vizuri, hebu tanawul tende malaban, tende na maziwa nyakati za jioni, itakusababishiwa hali yako iwe vizuri. Lakini pia njia nyingine waweza kutumia michanganyo. Tuna michanganyo aina mbalimbali ambayo tutataja, iwe ni faida kwa wale ambao wanaotusikiliza na wanaotuangalia. Waweza kuchukua nani hii tangawizi kidogo, ukachukua nani habat sauda kidogo, ukachukua pilipili manga kidogo, ukamule, ukachukua asali kidogo, ukachukua alkasusi kidogo, ukachanganya mule, ukachukua unga gani huu karafuu kidogo, ukachanganya na maji ya ndimu. Tuna mashine hapa kama unavyoziona. Hii mashine ya kwanza hii inasaga vimiminika. Kwa ukachanganya ukasaga kama vile juice. Ukaona kunywa hichi kimiminiko, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya nguvu yatakuwa vizuri. Narudia tena, chukua habat sauda kidogo, chukua tangawizi kidogo, pilipili manga kidogo, chukua nini hii alkasusi kidogo, chukua maji ya ndimu kidogo na asali, changanya uwe kama vile kimiminika. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mishipa itafunguka na utakuwa vizuri. Kisha ukiendelea kupata na juisi ya tende pamoja na maziwa nyakati za jioni. Hii ni dawa ambayo ni maarufu, tumeitaja ili watu watafute huko walipo, mbali na hizi ambazo tulizonazo hapa ambazo tunampa mgonjwa ana kwa ana. Naam.
Naam, inshallah huu ni Sheikh wetu Sheikh Rubinda ambaye ni mfanyabiashara wa dawa za asili pamoja na za Kiarabu. Naam, kama alivyoelezea hapo mwanzo, maradhi ya mashaitani pamoja na maradhi ya watu ambao wana ukosefu na nguvu za kiume. Na pia vile vile maradhi yako mengi sana, yako mengi na dawa ziko nyingi. Nafikiri kutokana na muda, Sheikh, nafasi bado ipo kuja nani dawa.
Nafasi ipo, lakini pia tuna ofisi nyingine ipo Kazegunga. Tukipata fursa inshallah uwezo Allah tutafika pia, ili tumesambaza huduma ili watu waepukane na zile dhana za kwenda kwa waganga. Kwa waganga watu wanatapeliwa, hasa waganga, hasa dini tofauti, haijalishi ni dini gani, lakini uongo umekuwa unatumika mwingi. Lakini ukiwa na maradhi yako ukaja ukatuelezea, tukakupa ushauri, pengine ukajitibia mwenyewe hali ya kuwa upo nyumbani kwako. Ndio maana tumetawanisha ofisi, kwa hiyo unaweza kufika pale Kazegunga sokoni, kuulizia kwa Sheikh Rubinda watakuelekeza na utapata dawa na tiba kadri Allah Azza wa Jalla alivyotuwezesha.
Sasa kama utakufungua pia. Kuna wale ambao labda watapenda huduma zako, wako nje ya mkoa, wako labda Mwanza, Tabora, Dar es Salaam, Zanzibar, wapi. Sasa huduma hizi zinawafikiaje? Unafanya delivery au bado hujafikia tu hiyo?
Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokea oda aina mbalimbali za tiba, tunaongea na mgonjwa, tunafanya kupeleka tiba, kama yuko mbali tuamwagizia dozi. Watawasiliana kwa namba zetu, tukatumia mzigo wako kwenye basi na ukakufikia popote pale ulipo, hata nje ya nchi.
Dawa zako zitakufikia vizuri na utajitibia, na kadri unavyoendelea utakuwa unatupa mrejesho, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunataraji shifa, na kwa uwezo wa Allah atakuponya inshallah.
Inshallah.
Naam.
Naam, ndugu zangu katika imani, alikuwa ni Sheikh Rubinda. Tulikuwa tuna mazungumzo naye mawili matatu. Vitu viko vingi sana vya kuongea naye, lakini kutokana na muda umetupa mkono, nafikiri inshallah katika wakati mwingine tutakuwa naye na tutajaribu kuongea naye na tuambie mawili matatu ambayo yanahusiana na kazi yake, licha changamoto katutajia ambazo ni naamini cha hizi ni biashara, na biashara huwa ina changamoto nyingi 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 sana.
Naam.
Umeshaona? Na kama unavyoona ofisi ndo kama hii hapa, ina dawa nyingi nyingi sana, kwa hatuwezi kuzielezea zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutamwomba Sheikh kwa wakati mwingine na atupatie nafasi nyingine ili tuweze kuwa naye na atupatie elimu. Sheikh, hii ni elimu kubwa, sisi wengine ndo kama hivyo. Labda kwa kumalizia, katika jambo la mwisho Sheikh wangu, kwa wale ambao wana maradhi ya madonda ya tumbo, Sheikh wangu, kuna dawa yote ya madonda ya tumbo ambayo pia uko nayo hapa?
Naam. Naam, dawa za madonda tumbo zipo.
Zipo.
Dawa za madonda tumbo zipo aina mbalimbali, lakini pia kwa fawaid dawa madonda tumbo unaweza ukachukua pia asali, ukachukua na habat sauda pia, hii ni inasaidia pia. Lakini pia kuna michanganyo pia aina mbalimbali. Kuna michanganyo inaitwa top 8, yani ni dawa 8 zinakuwa ni mchanga, unaweza unachanganya, unaweza ukajitibia huko huko, ambao unaweza ukachukua kwa maradhi ya madonda tumbo, ukachukua unga mkomamanga, ukachukua manjano, ukachukua habat sauda, ukachukua hardal, ukachukua sufa nyeupe. Zipo 8 ambazo ukachanganya na ukajitibia huko huko uliko. Kwa ima ukanywa kwenye maji ya moto, ima ukanywa kwenye maji ya kawaida, ama ukanywa kwenye maziwa, fabiha wa neema. Kwa dawa za madonda tumbo ziko nyingi na aina tofauti tofauti. Naam.
Naam. Na nashukuru sana Sheikh wangu, Allah atakapojalia tena wakati mwingine tutakuja bwana utuelezee faida ya dawa moja baada ya nyingine ili watu wapate faida, maana maradhi ndio ni sehemu ya maisha.
Naam. Mengi sana sana sana, sahihi kabisa.
Allah tayari kashafanyaje, kashatuumbia.
Naam.
Umeshaona, mimi mwenyewe hapa nina maradhi ila ndio hivyo tu.
Tayeb.
Umeshaona Sheikh wangu.
Naam.
Na basi nafikiri inatosha kwa siku ya leo Sheikh, tunakuomba tu utakapokuja tena utupokee.
Sawa, kama utafungua pia. Basi la basa inshallah.
Na basi ndio hivyo tu Sheikh wangu.
Karibuni sana.
Na kwa wale ambao watakuwa na maswali, una maradhi, unasumbuliwa na mashetani, madonda ya tumbo, umeshaona maradhi aina yoyote tu yale ambayo unahisi yanakusumbua, usikose kuuliza.
Tayeb.
Utauliza na utampigia Sheikh kwa namba ambazo ziko hapo mbele kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi, au kama uko katika mkoa wetu wa Kigoma na uko katika mazingira ya haya hapa Mwandiga, basi utampigia Sheikh kupitia namba hizo, atakuelekeza ofisini kwake palipo, utafika na utapata dawa. Ni uhakika kabisa Sheikh wangu, dawa ambazo hazina shaka ndani yake. Naam, wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.